Dhunub, na dhambi kubwa, dhambi kubwa kuliko zote duniani, ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Taaliqu tamaim, kufunga mahirizi, kufunga makamba, kuweka aina ya matalasimu ambayo yameandikwa kwa maandishi ya Qur'an, maandishi ambayo hayasomeki, yamegeuzwa juu chini chini juu, mtu akatundika katika biashara yake, akaweka katika kipambo chake kila aina ya kamba ambayo anafungwa mtoto kwa madai ya kwamba inamzuia, inamkinga na ugonjwa wa kupooza, inamkinga na shari za mashaitani, inamkinga na shari za wachawi, akiwekewa ile alama kiunoni au katika mkono wake, na ndio watoto wanakuza kwa sampuli hiyo. Hii yote ni aina ya shirki. Kufanya shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa kuliko zote duniani, dhambi ambayo Allah tabaraka wa ta'ala amsamehi liman mata alayhi, kwa yule ambaye atakayekufa na hiyo dhambi. Moja katika masiku Mtume alimuona mmoja katika masahaba mtoto wake amemfunga majani fulani mguuni na mtoto, akamuuliza fama hadha, ni nini hiki? Yule mtu akamwambia hadha min alwahina, yani hii inamzuia mtoto kutokana na kuwa mchepe mchepe, kupooza. Sisi tunasema kwa lugha yetu si asibemeleke, lakini ni katika aina ya madawa ambayo wanaitakidi hayo majani yanamsaidia mtoto. Mtume katika maana ya hadithi akasema hili halimzidishii juu ya wahana isipokuwa ni udhalimu tu, kwani hakika yako wewe immitta, lau kwamba ungekufa. Kwanza alimwambia ikate mara moja, toa hayo majani kwa mtoto mara moja, kata hiyo kamba kwa mtoto wako mara moja, kwani hakika yako wewe ungekufa hali ya kuwa huyu mtoto ana hii kamba. Umekufa mitatal jahiliya, umepata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mambo ambayo tunayachukulia hali kwa adhamu dhunub, kila aina ya shirki, kila aina ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dhambi kubwa ya kwanza duniani. Luqman ambaye mwana ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Allah, hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Hatusemi haya maneno ambayo yanaandikwa kwenye magari na mabodaboda na katika vipandwa tukaitakidi kwamba yanaondosha hasad, tukaitakidi kwamba yanaondosha ain. Sheikh Shawali na mashekhe watakuja kuzungumzia hilo swala kwamba ukaandika maneno ukaitakidi mtu akisoma yanatanzua hasad, ukaitakidi mtu akisoma yanatanzua ain, ukaitakidi mtu akisoma hauwezi kudhurika na chochote. Shirki ni katika mambo ambayo pia ikiwa unaitakidi hivyo ni mushkila, na ndio katika mambo ambayo yamejaa katika jamii yetu ndugu katika imani. Kwa maana ya kusema fanya matendo kama mtu ambaye anatembea katika ardhi ya miba. Kwa maana hiyo unaweza ukafanya jambo ukaona ni jambo adi la kawaida, kumbe umefanya dhambi kubwa, shirk billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa adhamu wajib, jambo la wajibu ndugu yetu ndugu katika imani ni tauhidullah, kumpwekesha Allah kiibada. Wa adhamu dhunub, na dhambi kubwa zaidi ni ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala shuraka, wasaidizi, washirika, ukasema kwamba huyu shariki, huyu walii ananiombea, yeye akiniombea dua yake inafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakafunga misafara, wakauziwa dua za 10,000, wakauziwa dua za 20,000, wakaitakidi huyu ni sharifu, wakaitakidi huyu ni walii, huyu akisema kwa Allah anakubali. Haya yote ni katika majambo ambayo Waislamu ghafalu anha, wameghafilika nayo, na ni kwa sababu wako mbali na majalisi za ilmu, na ni kwa sababu wako mbali na kuhudhuria na durusi mbalimbali za mashaikh ambazo wanatoa katika masajid, ndivyo inapelekea wanaingia katika madhambi makubwa ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine wanajua na muda mwingine wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kujua. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuwe miongoni mwa wale ambao wanafanya matendo kwa kumcha yeye Allah tabaraka wa ta'ala, na atuepushe na kila aina ya shirki na dhulma na haramu. Atukubalie tauba zetu na atusamehe makosa yetu. Innahu waliyyu dhalik wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.